Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Wabade, niko na mandugu zangu hawa wawili hapa. Huyu hapa akiwa ni mwalimu katika college hii ya Serani Technical Foundation na Sheikh Siraji, yeye huyu ni msimamizi wa Serani Technical Foundation hii mnaiona hapa nyuma. Labda haswa kwanza tutaka tujue au watazamaji wetu wapendwa wataka kujua Serani Technical Foundation ni nini?
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam. Alhamdulillah, kwanza kama tulivyotambulishwa kwamba mimi ndiye mzee Mahmud Siraji na mwalimu wangu Yunus hapa. Serani Technical Foundation ni college na institution ambao yafundisha watu electrical installation kuanzia grade 3, grade 2 na grade 1, na vile vile twafundisha refrigeration ambayo yaitwa RAC, hiyo ni refrigeration and air condition, na vile vile twafundisha repair za vitu pamoja na solar installation.
Labda haswa nyinyi mwapatikana sehemu gani? Maanake naona hapa mko kwenye musalla.
Naam, alhamdulillah, hapa ni kwenye mswala kweli. Kwa bahati nzuri, na tunamshukuru sana Al-Amin ambaye ni chairman wa Serani, yeye na kamati yake. Huu mswala ambao sasa twautumia tumepewa ruhusa na kamati na yeye chairman Al-Amin kwa muda mpaka msikiti utapokuwa tayari. Msikiti utapokuwa tayari, huu mswala utabakia sasa ndio college yetu, ndio kutakuwa masomo yetu yote yako hapa, na sisi tupatikana hapa siku zote kuanzia asubuhi inshallah saa 2 tuanza klasi. Kuna wengine wamalizia saa 4, kuna wengine wamalizia saa 6 inshallah.
Muna changamoto yoyote?
Changamoto ni nyingi sana ndugu yangu Abu Shuraim. Changamoto kwanza ni watoto wenyewe wahitaji msaada ya fees za kusoma. Fees wenyewe ni 33,500 kwa mwezi 6. Takriban ni mfano kama wa kusema mwanafunzi alipa 5,400 kwa mwezi, ambao ni kidogo sana. Changamoto ya pili ni baada ya msikiti utakapokumalizika hapa mahali patakana kuwe ni college. Kuwa ni college si rahisi, paka pakajengwe kivingine, kuwe na ofisi yetu hapa, kuwe na vifaa vingine na mambo mengi inshallah. Na ndugu yetu Alamin ametukubalia kwamba watasaidia, lakini yeye peke yake haitoshi. Kwa hivyo changamoto ambazo tulionazo ni hizi tulizozieleza, hususan fees za watoto ndio jambo kubwa sana. Watoto mashallah tunaopata ni watoto ambao wana jitihadi sana ya kutaka kusoma, lakini hawana uwezo wa hizi fees.
Naam, Sheikh Mahmud Siraj, labda hivi sasa mko na wanafunzi wangapi?
Hivi sasa tunakana kuna kwa grade, watu wa grade 3 waliomaliza mwaka jana ni kama 11, na hivi sasa wale ambao waendelea grade 2 tuwatarajia watakuwa ni namba ni hiyo 11. Wale ambao wafanya grade 1 tuna watatu hivi sasa, lakini huja mmoja mmoja wakaongezeka. Na yote haya tukamana kwa sababu kwanza result zile waliofanya grade 3 mwaka jana bado hazijatoka, wengine huwa wana wasiwasi huja kujirajisha, lakini hiyo ndo namba mpaka sasa tulionayo. Tuwatarajia haswa masuala haya yatangazwe kwenye misikiti, tupate watoto wengi, na fanyeni bidii. Hawa watoto si lazima kila mmoja awe na white collar job, avae tai akae ofisini. Kazi za mikono utakuja kukuta mtoto si mzuri kwa academy, lakini kwa kazi za mkono ni hodari. Kwa hivyo ni waleteni hapa tuwajaribuni inshallah. Wale ambao tunaona watakao kufaa tutawaeleza inshallah.
Naam, basi ndugu zangu watazamaji wetu wapendwa, inshallah tutaweka namba ya simu ya mzee wetu Sheikh Mahmud Siraj. Kwa yoyote ambaye ataka maelezo zaidi ataasiliana na yeye, na kwa wale wanafunzi ambao wana hamu ya kujiunga na kazi kama hizi, basi mtaasiliana na yeye inshallah mtaweza kupata more information. Na pia kwa wale ambao labda wataka kuchangia kwa njia moja au nyingine, inshallah mtaasiliana na Sheikh Mahmud Siraj. Naam, Brother Yunus, labda utatueleza nini kuhusu klasi hii? Najua umesomesha kwa muda mrefu, waweza kutuelezea chochote kuhusu haya masomo, umuhimu wake?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kwa majina naitwa Yunus na ni mwalimu hapa Serani Technical Foundation. Na kusema ukweli, vijana wengi ambao mimi nime interact nao ni kuwa hizi kazi bwana hazitupi. Kazi ya mkono siku zote haitupi. Nyumba zajengwa na watu wanabadilisha stima, vyombo vyanunuliwa. Kwa hivyo inshallah mtu ukimaliza hapa ni almost 99% kuwa utapata kazi. Si lazima ukaajiriwe, wewe mwenyewe zajiajiri na ndio utapata pesa nyingi zaidi. Kwa hivyo inshallah mimi ninge encourage yoyote ambaye yuko pale ataona video kama hini aifanyie kazi. Labda haitakuhusu wewe, lakini mforwardie na yule ambaye unaona anahitajia zaidi. Kwa hivyo inshallah ni hivyo.
Naam, ndugu zangu watazamaji waliopendwa, basi hii ni moja katika njia ya kutaka kupunguza mashakili ya ukosefu wa kazi katika jamii yetu. Nafikiri ni wimbo tukisema kwamba hakuna kazi, kwa hivyo hakuna kazi maofisini, lakini kazi za mikono ziko, na ni kama alivyosema mwalimu wetu Yunus, ni kuwa kazi ya mkono haikutupi, na hivi ndivyo ilivyo. Kwa hivyo kwa yote ambaye ana mtoto wake amekaa hana kazi, ashamaliza kusoma, ashamaliza form 4, ikiwa ni university ashamaliza, hata kama yuko katika kuongojea masomo mengine ya juu, basi kipindi hiki ambacho kwamba hana kazi mtoto wako, ni vyema umlete Serani Technical Foundation ili aweze kuja kupata elimu hii ya mkono. Pia tuko na Ahmed ambaye yeye ni mmoja katika wanafunzi katika Serani Technical Foundation. Labda atuambie yale matunda ambayo ameweza kuyapata katika shule kama hii.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Ahmad Salim Abdullah. Mimi ni mwanafunzi wa Serani Technical Foundation. Mimi nimeanza kusoma hapa kuanzia grade 3. Sasa hii alhamdulillah niko grade 1. Faida niliyopata hapa kusoma katika hii college, nimepata faida nyingi, mojawapo ni kufunga mawaya, na alhamdulillah mpaka sasa hii mahali nipo nafunga mpaka makontrakta hizi za makampuni, ma DOL, nafunga ma forward reverse, nafunga mpaka ma star delta hizi forward star delta forward na reverse. Faida nyingine kubwa tumepata ni kwa walimu wetu, nawashukuru sana Mr. Mahmud na Mr. Yunus hapa. Alhamdulillah ni walimu wazuri, wanatufundisha vizuri upande mwingi sana, upande wa practical alhamdulillah tunashika vizuri alhamdulillah.
Pia tuko na mwalimu wetu ambaye yeye ni msimamizi katika upande wa refrigeration na air condition ambaye kwa majina yaitwa Mr. Vincent. Labda utuelezee kuhusu taaluma hii, umuhimu wake.
Haya, kwa majina naitwa Mr. Vincent Nyakundi Ogero, ni hapa Serani Technical Foundation kwa ajili ya masomo yetu kutengeza friji upande wa refrigeration and air conditioning. Hapa vile mnapoona hapa nyuma yetu kuna wanafunzi wameanza ufundi tayari na kuna baadhi ya wengine wanaendelea kuingia, so tunawaomba wajiunge kwa ajili ya kutengeza mafriji, AC, AC ya gari, AC za nyumba, kuinstall, kufanya maintenance. Tuna mafundi wetu hapa saa hii wamefanya angalau saa hii wako kwa kampuni wanafanya attachment na wengine baadhi wanafanya kazi. So tunawaahidi kwamba vijana wetu wanapokuja hapa wanapata elimu bora, wakaweze kujiunga na makampuni mbalimbali. Hata hizi kazi ziko nje, upande wa Qatar, kule Saudia kuna joto. So hao wanafunzi wanahitajika, wakisasoma hapa wakipata ile shahada wanajiunga pale wakaenda kufanya kazi. So tuko na walimu hapa wame advance, wako wazuri kuwafundisha na tuko tayari kuwafundisha ili mkaweze kupata ile elimu ambayo sisi kama community tunahitaji muweze kupatikaniwa nayo. So hii haina umri wa kusomea hii course, mtu yoyote waweza fanya, mzee waweza fanya kwa ajili ya kujitengezea vitu kwa nyumba. Maybe pale unaweza pata fundi wa kuambia kitu fulani pesa ngapi hivi, yachukua pesa nyingi, lakini ukisasoma wewe pia unajua kwamba hii kitu inahitaji pesa fulani, mwanzo ushapata elimu.
So haina umri kusoma, weza jiunga hata ukiwa mzee, weza jiunga. Fees zetu mwaziona pale ni chini kabisa, manake ndio tunajiita foundation. Hakuna hata ukitembea Mombasa kote huku hakuna foundation kama hii yapatiana fees za chini. Hata hizo fees tu ni zile vitu ambazo materials nini na nini za kutusaidia kufundisha. So tunawaahidi kwamba mtapata elimu bora na mtapata experience na skill ambayo itawasaidia maishani. Asante sana.
Naam, Sheikh Mahmud Siraj, umuhimu wa certificate zenu ambazo mnaowapa hawa watoto zina umuhimu gani?
Sisi huwa tuna internal exam zetu wenyewe kwanza ya kutaka kuwaelewa kiwango walichofikia na kiwango walichofahamu wale wanafunzi. Pili, zile main certificates ambao wazifanyia mtihani baada ya kozi yao ni zile zile certificates ambazo watapata za NITA. Bodi ambayo tutafanya sisi ni NITA, ambao ni Kenya wide. College zote yanafanya mtihani wa NITA na certificates zatoka kwa. Kwa hivyo certificate ni ile ile ya serikali ambao ya NITA utaipata katika college yoyote, ndio utakao kuipata mtihani utakao kufanya ukiwa college hii yetu ya Serani Technical Foundation inshallah.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.